Mtazamaji, ni Agosti 24 mwaka 2022, ikiwa ni siku ya nne sasa toka tumeondokewa na nguli wa siasa Augustine Mrema ambaye alitutoka toka tarehe 21 ikiwa ni siku ya Jumapili pale katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na leo mtazamaji, kwa ratiba ambazo zinaendelea hapa nyumbani kwake, leo hapa tutatoa heshima za mwisho pale katika kanisa la Roman Catholic lililoko hapa maeneo ya Salasala, na baadhi ya viongozi wa chama mbalimbali tayari wamekwisha kuwasili hapa nyumbani kwa marehemu kuweza kutoa salamu za pole, na kila mmoja akimwelezea kwa namna ambavyo amesemwa kuwa ni kiongozi ambaye alikuwa mwadilifu, kiongozi ambaye alikuwa anakemea vitendo vya rushwa. Kwa hiyo watu wamwenzi kwa vingi ambavyo ameweza kuvifanya baba yetu. Hii ni NYTV mtazamaji, tukiendelea kukuhabarisha kwa kila tukio ambalo litakuwa linaendelea, na siku hii kubwa sana ya kwenda kutoa heshima za mwisho kwa baba yetu ambaye kwa hakika amefanyika msaada mkubwa, amefanya kazi kubwa kwa taifa letu la Tanzania, akiwa ameshika nyadhifa mbalimbali, ambapo amewahi kushika wadhifa wa naibu waziri mkuu, lakini pia waziri wa mambo ya ndani na nyadhifa nyingine ikiwepo nafasi ya ubunge katika jimbo lile la Vunjo. Atakumbukwa kwa mengi na watamwenzi kwa mengi ambayo ameyafanya.
Gwiji wa siasa Tanzania, mpambanaji wa demokrasia na haki, marehemu Augustino Lyatonga Mrema. Mimi nimemfahamu Mrema toka wakati wa uongozi wa Rais Mwinyi. Wakati wa Rais Mwinyi, Mrema aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani, na katika kipindi hicho alifanya kazi kubwa katika masuala mazima ya kupambana na rushwa, kupambana na ufisadi, watu ambao wanawanyima haki wananchi alikuwa anapambana nao na kuweza kutenda haki katika nchi, mpaka alikuwa maarufu nchi nzima. Nakumbuka wakati wa ziara za Rais Mwinyi alikuwa akimweleza tu nimemteua Mrema kusudi ashughulikie kero za wananchi. Basi kwenye mikutano ya hadhara umma wote unalipuka kwa kumpigia makofi Mheshimiwa Mrema. Kwa hiyo alikuwa na mvuto mkubwa wakati wa mfumo wa chama kimoja. Na tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi, Mheshimiwa Mrema aliingia NCCR Mageuzi na akaleta ushindani mkubwa katika uchaguzi wa kwanza wa mwaka 1995, uchaguzi wa vyama vingi. Lakini vile vile ilikuwa ni mtu ambaye baada ya kuwa tumeporwa ule uchaguzi, vyama vya siasa tulikaa pamoja na tukaweza kutoa misimamo, na Mheshimiwa Mrema alikuwa miongoni mwa viongozi wa umoja huo. Alikuwa na mvuto mkubwa kwa wananchi wa kawaida. Wananchi walimpenda, na hata katika shughuli za uchaguzi hakuna mgombea aliyekuwa gari lake likipita wananchi wanajitokeza wanamwambia wazime engine waweze kulisukuma gari. Lakini pia katika shughuli zetu za kushirikiana kama vyama, nakumbuka tulikuwa na uchaguzi wa marudio katika jimbo la Tunduru. Sisi tulikuwa tumeweka mgombea ambaye sasa ni marehemu Mazee Rajabu Mazee. Mheshimiwa Mrema aliamua kumuunga mkono, tukaondoka naye toka Dar es Salaam tukaenda Tunduru kwenda kupiga kampeni. Yule kijana kwa kweli alifanya vizuri na tunaamini alishinda, lakini akaporwa. Sasa pale alipohutubia Mheshimiwa Mrema, wananchi wakahamasika kweli kweli, wakasema lazima haki itendeke. Jeshi la polisi likawa limeletwa pale kukamata kamata watu. Sasa Mheshimiwa Mrema kiliofu yake ilikuwa ni kofia. Sasa walipokuja FFU wanakamata kamata watu, basi Mheshimiwa Mrema aliondoa ile kofia yake akaiweka mfukoni, anapita hapa askari wanapita hawamuelewi kama wamekutana na Mheshimiwa Mrema. Kwa hiyo alikuwa na mbinu zake za kisiasa anazitumia.
Na kwa kweli katika hali ya mvuto kwa wananchi wa kawaida, akihutubia basi lazima wananchi wanahamasika. Kama taifa tumepoteza mwanasiasa gwiji, mpambanaji, lakini historia ya Tanzania na historia ya mapambano ya demokrasia Tanzania itakapoandikwa, Mheshimiwa Mrema, marehemu Agostino Lyatonga Mrema atakuwa katika mstari wa mbele katika historia kwamba ndiyo mpambanaji namba 1 katika kudai demokrasia, haki katika nchi yetu. Tumepoteza kiongozi mzito, lakini binadamu ndio tulivyo, lazima sisi sote tutarejea. Kwa hiyo jambo lililopo hapa ni kuweza kuenzi utendaji wake, kuenzi maisha yake na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Asante Profesa.
Asante sana.
Mimi naitwa Hamad Rashid Mohamed, ni mwenyekiti wa taifa wa Alliance for Democratic Change ADC, Dira ya Mabadiliko. Pia ni makamu mwenyekiti wa Task Force au kikosi kazi alichounda Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuangalia ustawi wa siasa na maendeleo yetu katika Tanzania na demokrasia katika Tanzania. Kwanza ni wape pole wa Tanzania wenzangu wote kwa msiba mkubwa uliotokea wa Mheshimiwa Agostino Lyatonga Mrema ambaye sifa zake ni nyingi kwa Watanzania wote. Kwanza, kama mnafahamu, alikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi na mimi nilikuwa bahati vile vile nilikuwa kwenye Chama cha Mapinduzi kwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa. Amewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani na mimi mwenyewe nimewahi kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Lakini vile vile amekuwa mbunge na mimi nimekuwa mbunge naye. Kwa hivyo namfahamu kwa kiwango kikubwa sana. Amekuwa katika ulingo wa kisiasa wa vyama vya upinzani. Tumekuwa pamoja. Yeye alikuwa NCCR Mageuzi, mimi nilikuwa Chama cha Wananchi CUF. Na katika siasa niseme tu kwamba kuna mambo kama matatu manne ya kujifunza kwa Mheshimiwa Mrema. La kwanza ni swala zima la ujasiri. Unapotoka katika chama cha CCM wakati huo, chama kimoja, ukaingia kwenye vyama vingine, inahitaji ujasiri kidogo. Wale ambao wanakumbuka tulikuwa CCM tukatoka tukaingia vyama vingine, mazingira yetu hayakuwa rahisi sana. Lakini Mzee Mrema alipambana na hali hiyo. Lakini vile vile kama mnakumbuka, NCCR Mageuzi ni chama ambacho kilikuja kwa kasi sana kama vile ambavyo kwa CUF, na chenyewe hakikuwa rahisi sana kwa sababu ushindani ulikuwa wazi na baina yake na CCM. Lakini ushindani ule ulitokana na ushawishi wake Mheshimiwa Mrema ulikuwa mkubwa sana, na kwa maana hiyo ikatishia kwamba CCM inaweza kupoteza madaraka. Na kama mnakumbuka, baba wa taifa ilibidi atoke uwanjani kusaidia CCM isiweze kushindwa. Ni kuonesha kwamba Bwana Mrema au Mheshimiwa Mrema alikuwa na ushawishi mkubwa, alikuwa na mvuto mkubwa, lakini alikuwa na kuna matumaini ya Watanzania kwamba kuweza kupata mabadiliko wanayohitaji. Pili, mnakumbuka katika NCCR Mageuzi chenyewe ndani ya chama kwenyewe kulikuwa na vuguvugu nako. Alipata misukosuko mingi, mishale mingi, lakini ana sifa moja kubwa ya ujasiri na kukwepa mishale. Hilo sio jambo rahisi sana katika siasa. Amekwepa mishale na hatimaye amehamia TLP. Na kwenyewe pia alifanya kazi kubwa sana na migogoro mingi imetokea TLP, lakini amesimama fahamu, akasimama kimara na akaweza kutatua migogoro akiwa mwenyekiti na mpaka ameondoka kwa mwenyekiti. Nalo hilo ni jambo la kujifunza kwamba kiongozi wote wa kisiasa anatakiwa awe na ujasiri, awe na busara na hekima na namna anavyoweza kukwepa mishale ili hatimaye abaki salama na chama anachokiongoza kibaki salama. Hiyo ni sifa ya kwanza ambayo nafikiri ni muhimu watu wakajifunza. Lakini la pili, kama unavyofahamu, siasa zetu za Kiafrika si siasa rahisi sana. Si viongozi wengi kutoka upinzani wamefanikiwa kusurvive, kubaki salama. Lakini Mheshimiwa Mrema amebaki salama kwa sababu alikuwa anaangalia upepo unakwendaje. Wakati mwingine watu walikuwa wanamshutumu hapa na pale, lakini ndio siasa zenyewe, lazima uangalie namna gani unaweza ukabaki salama na chama chako kikabaki salama. Hili nalo ni jambo la kujifunza vile vile. Sisemi kama uende sana kulia au kushoto, lakini lazima upime upepo huu unavyokwenda sasa hivi tunabaki vipi salama. Na kama mnavyokumbuka, kuna wakati katika harakati zetu siasa aliwahi hata kukwepa, wakati mwingine akavua kofia asijulikane, ili akwepe mishale ambayo inamkabili.
Hayo amekuta. Sisi wengine tumekaa jela miaka 3. Kwa hiyo ni tunalifahamu hilo tatizo la kukwepa mishale. Tumekuwa naye kwenye bunge na nafikiri mnakumbuka katika kiongozi wa kisiasa alijitahidi sana kushawishi katika swala zima la sungusungu la ulinzi wakati kwa waziri wa mambo ya ndani. Wakati mimi naondoka naibu waziri wa mambo ya ndani, ilikuwa ndo tunaanza kuintroduce sungusungu, lakini yeye ndiye aliyoingiza mitaani hasa sungusungu. Kwa hivyo alifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kabisa wananchi wanabaki salama na mali zao. Ni jambo la kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo alikuwa vile vile mstari wa mbele katika dhamana anayopewa kuisimamia kikamilifu. Na hilo ni jambo la pili, la tatu la kujifunza kwake, kwamba anapopata dhamana anajitahidi sana kuhakikisha dhamana alionayo anaisimamia kikamilifu. Vile vile mnakumbuka kwamba aliwashawishi sana wa kina mama hasa wajane wakati ule, akawasimamia haki zao na wananchi wakaja wakajitokeza kwa wingi, akaamsha hisia. Wajua walikuwa wanawake wamedharauliwa kiasi fulani, akaamshia hisia zile, na kuanzia pale wanawake wakaanza kujitambua katika taifa letu. Nalo ni jambo kubwa. Ndio nasema alikuwa anasimamia yale anayoamini, alikuwa anasimamia kwa dhati kabisa bila ya wasiwasi. Nakumbuka wakati wa rushwa vile vile alijitahidi sana kusimamia mambo ya rushwa, na wakati fulani zamani sana alisimamia sana swala la rushwa, na ambalo ni tatizo sugu, ni tatizo sugu katika jamii sasa hivi, ni tatizo sugu katika nchi zetu za Kiafrika, kwamba kama kuna kitu ambacho kitatuumiza sana na hasa katika siasa ni rushwa na maadili. Hili jambo litatuumiza sana. Umeona uchaguzi wa Kenya juzi uliotokea, rushwa ilitawala sana, fedha ilitumika sana, maadili yalivunjwa sana. Kwa hiyo nasema ni jambo ambalo tunahitaji kulifanyia kazi, na yeye amejitahidi na hilo, kwamba swala la kusimamia maadili na rushwa alikuwa akipigania sana katika hilo. Na nakumbuka mara ya mwisho tukutana naye alipokuja kwenye kikosi kazi, katika jambo ambalo alisemea sana swala zima la kupambana na rushwa na maadili yetu ya nchi. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye anaamini katika kuwapatia haki watu, anaamini katika kusimamia haki, alikuwa mwadilifu yeye mwenyewe, alikuwa vile vile akipenda kusimamia lile ambalo analiamini. Kwa maana hiyo kabisa tunahitaji kumkumbuka, tunahitaji kumwenzi. Niombe kwa Watanzania, kiongozi yote anapoondoka huwa ameacha alama, na alama hizo zinahitaji kufanyiwa kazi na kufanyiwa na kuendelezwa. Zile alama ambazo zimetusaidia katika taifa, alama ya kupambana na rushwa, alama ya kusimamia maadili, alama ya kusimamia haki za watu, alama ya kusaidia namna gani jamii inaweza kuishi kwa usalama, ni alama ambazo Mheshimiwa Mrema ametuachia. Kwa upande wa siasa ametuachia alama kwamba si lazima kila wakati upambane kwa nguvu, lakini upambane kwa hoja, na hilo nafikiri amelifanyia kazi sana, na kwa kweli lazima tumshukuru sana katika hilo. Kwa hiyo tumpongee safari ya salama, tuiombee familia vile vile ibaki salama na washikamane pamoja, kwa sababu anapoondoka mzee familia mara nyingi hutengana. Wajitahidi kukaa pamoja, wasifanye kazi pamoja, wasaidiane, watizame kila alichoachia, wakiendeleze, ndio kumwenzi Mheshimiwa Mrema. Asanteni sana.
Mrema alikuwa na nguvu kubwa sana ya ushawishi, akiwaambia majambazi walete.
Kama vile mtangulia kusema kwamba yeye alijitahidi sana katika suala zima la kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa amani na usalama, kama ndio wajibu wa kazi yake katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Na aliona kwamba njia moja ya kushawishi ni kuanzisha utaratibu ambao, kwa sababu wahalifu wanajulikana, tusidanganyane, wahalifu wanajulikana, lakini ilikuwa mazingira gani unaweza kuwabana wahalifu wasiweze kufanya uhalifu wao. Alipotoa ile taarifa kwamba tupigeni kura katika maeneo yetu ili wale wahalifu watakaojitokeza kwa hiari yao na kusalimisha silaha, basi hatuna tatizo nao. Na lilimsaidia sana, silaha zikarudi na uhalifu ukapungua kwa kiwango kikubwa sana. Nasema ni ujasiri huo. Unapochukua jambo kama lile, una jamii ambayo ina silaha ndani yake ukawakabili, sio jambo dogo hata kidogo. Kwa hivyo nasema ni ujasiri mkubwa, ndio pale nilipomsifu kwamba yeye alikuwa jasiri katika mambo yake anayoyaamini, na alikuwa anaamini sana akichukua hatua hizo atasaidia sana kupatikana kwa amani na utulivu katika nchi. Kwa hivyo nasema hilo ni jambo moja la kujifunza. Lakini kama nitangulie kusema moja, sio kila binadamu au kila kiongozi kila anachokifanya na mwenzake anaweza kukifanya. Hilo sio sahihi. Na ndio maana unaweza kusema alipokuwa mwalimu alikuwa hivi, alikuwa fulani alikuwa hivi. Kila kiongozi ana staili yake ya kuongoza. Hatusemi wanaongoza sasa hivi hawaongozi sawa sawa, lakini kila kiongozi ana uwezo wake wa kuongoza. Lakini kuiga jambo ambalo ni zuri sio jambo baya. Na hili ni jambo moja tunaweza tukalifunza katika maeneo yetu mbalimbali. Inawezekana katika level ya kitaifa, level ya mkoa, level ya wilaya, akatoka mkoa akasema nataka kuhakikisha mkoa wangu uko salama na amani, wilaya yangu nataka uwe salama na amani, kata yangu iwe salama na amani. Mimi nafikiri tungeweza kufanya kazi kubwa sana katika la kujifunza katika la Mrema. Tumeendeleza sungusungu mpaka leo ipo. Ni jambo jema sana.
Amefanya kazi kubwa sana katika hili. Haikuwa rahisi kulifanya hiyo kazi. Nakumbuka sungusungu hasa ilianzia kwa Wasukuma kule. Mimi mwenyewe nilipokuwa naibu waziri wa mambo ya ndani, tulikwenda Usukumani tukakuta wao ndio walianzisha sungusungu. Lakini ya kwao ilikuwa tofauti kidogo. Walikuwa wanahukumu, wanakamata, wanahukumu na kadhalika kama mahakama. Kwa hiyo ikamodified mpaka ikafika stage ikaingia mpaka mijini kwamba katika maeneo yetu tuanzishe sungusungu. Hii ni kazi alifanya sana na alisimamia kwa vizuri sana, na mpaka leo ipo baadhi ya maeneo. Hata mimi katika eneo langu tuna sungusungu bado tunaendelea nao na tunahudumia wenyewe na inaenda vizuri. Kwa hiyo nasema yako mambo ya kujifunza na kuyaendeleza. Sio kujifunza tu lakini na kuyaendeleza. Sasa katika kuyaendeleza tuwatafute wale champions ambao wanaweza kuendeleza, tuwaunge mkono, tukusaidiana nao, na mimi nafikiri tuyaendeleze yale mazuri yote aliyotuachia. Nawashukuru sana. Asanteni sana.